Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, sitakusalimia kwa kanda hii kwa sababu kuna habari mbaya ambazo tumeweza kuzipokea ni za kutatanisha. Kuna madai hapa ambayo yameweza kufichuliwa kuhusiana na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Sasa kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement ambaye anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, ni mwanasiasa kutoka mrengo wa upinzani, ameweza kudai kwamba wamepata taarifa kulingana nao, sio kulingana na mimi ama kituo hiki cha Omokenya TV, kulingana nao, kulingana na Stephen Kalonzo Musyoka, anadai ya kwamba siri ya kutisha imeweza kuwafikia kwamba Uhuru Kenyatta anapangiwa kuuliwa kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Naomba tumsikize Stephen Kalonzo Musyoka. Mara ya kwanza aliweza kuzungumza akiwa kwa mahojiano, mara ya pili ameweza kurudia mambo hayo hayo kwa hafla ya siasa za kampeni. Tusikize.
We also consumers of intelligence. Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua. Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani. We are aware.
So kuna wengine wamesema hivyo, mheshimiwa, and you.
Yeah, we are aware. I'm aware wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, they will be gone for. We must have order here.
Uhuru tayari amepata tisho kwamba atasafirishwa. Kumbuka hawa jamaa alisema atasafirisha Raila, si walisema hivyo? Wanataka sasa wamsafirishe Uhuru Kenyatta. Wangama asema awagusa Uhuru Kenyatta, Kenya itapasuka mkono toa.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili tuendelee kuwawekea kanda ambazo ni za muhimu. Na wakati umewasha kengele, pindi tu tutakapoweka kanda utakuwa unapokezwa notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Swali la kwanza tunajiuliza, nani huyu anamtaka Uhuru Kenyatta auawe kabla ya 2027? Ni swali ambalo hatuwezi kulielewa kwa sababu sisi hatuna majibu. Ni kwa sababu kuuliwa kwake ni kwa sababu ya siasa, kuuliwa kwake ni kwa sababu ya mali, kuuliwa kwake ni jambo lipi ambalo linafanikisha Uhuru Kenyatta kuendewa? Kwa hivyo hatuwezi kujua, sisi tunachanganua yale ambayo wanasiasa wanazungumza. Namba mbili, je, mbona Stephen Kalonzo Musyoka asiende kwa kituo cha polisi ili aweze kuandikisha haya ambayo anayoyajua? Kwa sababu kulingana na sheria za Kenya, mtu akitishiwa anastahili kuenda kwa kituo chochote cha polisi aandikishe ripoti, ama aende kwa DCI aandikishe ripoti kuhusiana kwamba kuna watu fulani ama amesikia kwamba anafuatiliwa ili kuuliwa. Ni kwa sababu ya siasa, ili kitengo hiki cha ujasusi kianzishe uchunguzi dhidi ya madai yale ambayo ataenda kuandikisha kule kwa kituo cha DCI ili kuanzisha what we call forensic investigation. Kwa sababu Kenya ni taifa ambalo linaongozwa na sheria, taifa ambalo linaongozwa na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, ikiwa ni masuala ya siasa. Kuna kipengele katika katiba, freedom of expression, yaani uhuru wa kujieleza. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi Uhuru Kenyatta Yuko na uhuru wake wa kujieleza ni mrengo upi anaunga mkono. Yeye ametangaza hadharani kwa kusema ya kwamba anaenda kumwachia mamlaka Dr. Fred Matiang'i kuongoza chama cha Jubilee na awanie kiti cha urais mwaka 2027. Kumaanisha kufikia hapo tunaweza kupata jibu kwamba Uhuru Kenyatta yuko katika mrengo wa upinzani. Anaunga mkono Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais. Na katika mrengo wa upinzani wengi wanawania kiti hicho cha urais. Gachagua ametangaza, Dr. Fred Matiang'i ametangaza, Stephen Kalonzo Musyoka ametangaza, Martha Karua ametangaza, Eugene Wamalwa ametangaza, akina Justin Muturi wako katika mrengo huo, hata gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya wako pamoja, na hata Edwin Sifuna bado yeye hajatangaza, lakini anasema ikiwa tunaenda kuungana na kumuondoa adui mmoja mamlakani wa kisiasa, wacha iwe tuungane pamoja kuhakikisha ya kwamba kura za mrengo wa upinzani ama yeyote ambaye anatazamia na kuwa na nia ya kuongoza kama rais tuziweke pamoja kwa kikapu kimoja ili kufanikisha ushindi wa 2027. Kwa hivyo ni madai ambayo hatuwezi kuyajua kwa undani, lakini na Waswahili waliweza kutangaza wakasema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kwa hivyo tusije tukachukulia jambo hili kama mzaha, huenda lipo, lakini nani mhusika mkuu? Ni jambo ambalo tunaona giza. Tukifuatilia kwenda ndani tunaona giza, kwa sababu hatuwezi kutoa madai katika platform hii ambayo hatuyajui. Ila Stephen Kalonzo Musyoka ndiye anayejua. Anastahili kushirikiana na Uhuru Kenyatta waende waandikishe ripoti, kwa sababu Kenya ina maafisa polisi, ina wale ambao wanafanya forensic investigation ama uchunguzi wa ndani, kwa sababu wanalipwa na Wakenya ambao wanatozwa ushuru, wafanye hiyo kazi ili kutathmini ukweli halisi wa mambo kuhusiana na madai ambayo yameweza kutolewa na Stephen Kalonzo Musyoka. Ama Stephen Kalonzo Musyoka anazungumza kwa sababu ya siasa za mwaka 2027. Unajua siasa ni mchezo ambao ni mchafu. Siasa ni jambo ambalo linakuweka katika shimo fulani, unazungumza chochote ila tu kufanikisha upande wako umeweza kufaulu dhidi ya yule ambaye anakupinga. Kwa hivyo ni masuala ambayo hatuwezi kuyajua, sisi ni kuripoti vile tumeweza kuyapata. What do you think? Je, unaweza kuamini matamshi ambayo yametolewa na Stephen Kalonzo Musyoka kuhusiana na madai ya kupangiwa njama Uhuru Kenyatta kuuliwa? Sijui mimi. Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded any video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.